بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rajab mwaka 1439, katika darsa kitabu Talkhisu Sifat Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam للشيخ الألباني رحمه الله تعالى, tulimalizia yale yanayofungamana na sajida, na leo biidhnillah taala tazungumzia kwa kifupi kile ambacho hujulikana katika swala kama jalsatul istiraha, kikao cha mapumziko, jalsatu alistiraha. Qala rahimahullah: فإذا رفع رأسه من السجدة الثانية وأراد النهوض إلى الركعة الثانية كبر وجوبا. Anaponyanyua mwenye kuswali kichwa chake kutoka katika sajida ya pili akataka kusimama kwenda katika rakaa ya pili, ni wajibu kwake yeye kuleta takbira Allahu akbar katika hali ya kunyanyuka. Wayarfa'u yadayhi ahyanan, na ahyanan aweza kunyanyua mikono yake. Qala wayastawi qabla an yanhadha qa'idan ala rijlihi al-yusra mu'tadilan hatta yarji'a kullu 'azmin ila mawdi'ihi. Na kabla ya kusimama atakaa juu ya mguu wake wa kushoto kama anavyokaa katika tashahudi ya kwanza, akae mpaka alingane mpaka kila kiungo au mfupa urudi mahala pake. Thumma yanhadhu mu'tamidan 'ala al-ardi biyadayhi al-maqbudatayn kama yaqbiduhuma al-'ajinu ila ar-rak'ati ath-thaniya wa hiya ruknun. Kisha atanyanyuka akiwa ategemea kwa mikono yake juu ya ardhi. Mikono yake ataikunja kama mwenye kukanda unga, yani bimaana atafunga mikono yake. Na kuna watu hufanya istiza, na nishawasikia wasema ule msikiti wa swala za mangumi, yani vile watu wakunja mkono, hajui ile istiza, afanye istiza na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo hatari ya mtu kutosoma sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaijua akawa na heshima. Lakini hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa anaponyanyuka hukunja mikono yake akayategemea mikono yake, kisha akanyanyuka alayhi salatu wassalam, aelekea katika rakaa ya pili, na kule kusimama kwake ni nguzo katika rakaa ya pili. Wayasna'u fiha kama sana'a fil ula, na katika rakaa hii ya pili atafanya kama alivyofanya katika rakaa ya kwanza. Illa annahu la yaqra'u fiha du'a al-istiftah, isipokuwa katika rakaa ya pili mwenye kuswali hasomi dua ya istiftah ile ambayo aliisoma alivyofungua Swala yake baada ya takbiratul ihram katika rakaa ya pili moja kwa moja anza na suratu al-Fatiha. Wayaj'aluha aqsaru min ar-rak'ati al-ula, na rakaa yake ya pili ataifanya ni fupi ikilingana na rakaa ya kwanza. Bimaana rakaa ya kwanza ikiwa amesoma kwa mfano sabbih isma rabbikal a'la, rakaa ya pili kwa mfano aweza kusoma suratu dhuha wadhuha wal-layli idha saja, itakuwa hapa ile ya kwanza ni ndefu kuliko ya pili. Ama ya kwanza akasoma was-samai wat-tariq, ya pili akasoma wat-tini waz-zaitun, mfano. Kwa namna hii, yani ili iwe ya kwanza itakuwa ni ndefu kuliko inayofuata. Hapa kuna hili suala la jalsatu alistiraha, kile kikao ambacho mwenye kuswali hukaa kabla ya kunyanyuka kwenda kwenye rakaa inayofuata. Na hili pia mara nyingi utapata watu ambao huswali na yule anayeleta hii sunna akamwambia, mbona wewe kila tukipiga rakaa ya kwanza hivi wasahau? Maanake iwakaa sio, kisha ndio yasimama. Kisha tukifika ya tatu pia wasahau, wakaa kidogo kisha ndio wasimama. Si kusahau, ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ingawa hii sunna yatakaifafanuliwe ni wakati gani mtu akiifanya atakuwa ameifanya usawa. Na nitatumia maelezo ya Sheikh Muhammad bin Umar Bazmul hafidhahu Allah Ta'ala katika taaliqi yake ya au sharhi yake sifat salati nabii sallallahu alaihi wasallam, kwani yeye amesherehesha kwa uzuri kabisa kitabu. Asema qawluhu ثم يستوي قاعدا على رجله اليسرى معتدلا حتى يرجع كل عظم إلى موضعه. Akiwa sherehesha hii قول asema هذا الجلوس الخفيف الذي كان يجلسه الرسول صلى الله عليه وسلم في الركعات الوتر من صلاته. Hiki kikao hafifu ambacho alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akikaa katika rakaa za witri katika sala yake. Nini maana rakaa za witri? Bimaana rakaa ya kwanza anapotaka kunyanyuka kwenye kwenda rakaa ngapi? Ya pili, na ya tatu akitaka kunyanyuka kwenda ya nne. Moja ni witr na tatu pia ni witr. Haimaanishi ni salatul witr, la, yani zile rakaa ya kwanza na ya tatu zaitwa rakaat za witr, kwa sababu moja ni witr na tatu pia ni witr. Qala yani aqiba ar-rak'a al-ula qabla an yartafi'a lithaniya, baada ya rakaa ya kwanza kabla ya kunyanyuka kwenda ya pili. Wa aqiba ar-rak'a ath-thalitha qabla an yartafi'a lirabi'a, na baada ya rakaa ya tatu kabla hajanyanyuka kwenda kwenye ya nne. Kana yajlisu jalsatan khafifatan samaha al-fuqaha jalsat al-istiraha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa kikao hafifu. Wanaovyuoni wa fiqi kikao hiki wakiita jalsatu alistiraha, kikao cha mapumziko. Nikipiga mfano, kwa mfano huyu waswali akamaliza rakaa ya kwanza sujudu, amaliza rakaa ya kwanza yuko katika sujudu. Sasa akitoka kwenye sujudu ya pili hii moja kwa moja atanyanyuka kwenye rakaa ya pili, sio? Lakini sunna Mtume sallam alikuwa akifanya nini? Endelea, akikaa mwanzo akitulia, kisha ndio akinyanyuka juu. Hii ndio jalsatul istiraha. Yani badala ya kunyanyuka moja kwa moja, jazakallahu khairan, badala ya kunyanyuka moja kwa moja mwanzo alikuwa akikaa kisha ndio kufanya nini? Akinyanyuka. Hiki kikao ni kizuri sana kufahamika kwa watu wazima, hasa watu wazima. Mara nyingi utamkuta mtu amenyanyuka mpaka wakati mwingine iwakosa ile tawazun, balance, mpaka iwarudi nyuma, kwa sababu ameanguka moja kwa moja kutoka chini. Kwanza mwanzo atulie, kisha aweza kunyanyuka na kusimama. Hivyo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad dhakara Hadhihi aljalsa Malik ibn al-Huwairith, sahaba Malik ibn al-Huwairith ndiye aliyetaja hiki kikao katika sunna ya Mtume sallam. Wa Malik ibn al-Huwairith yaqul, Malik ibn al-Huwairith sahaba sema قدمنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن شبابة متقاربون. Tulikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani watu wa kabila lake, wafd, kikundi wamekuja kwa Mtume sallam, na tulikuwa ni vijana, sote ni vijana wa umri ambao wakaribiana, shababa. Na hapa kuna faida ya kutajwa vijana, mtaiona hapa mbele, sababu kuna watu wengine wasema hiyo kama mtu ankuwa mzee. Hawa vijana. Hawa masahaba wasema wazi, wa nahnu shababa, tukiwa sisi ni vijana tulikuja kwa Mtume sallam. Falamma makathna indahu 21 yawman, tulipokaa kwake siku 21, na Mtume sallam alikuwa mkarimu ajabu alayhi salatu wassalam, hadharau yule anayemjia kwake, haangalii kuwa huyu ni mdogo, muamala wake vipi akae na Mtume sallam, mimi nitakaa na watu kadhaa wa kadhaa, bali alikuwa akikaa na watu wote alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo wakakaa hao vijana na Mtume sallama wiki tatu, siku 21, watafuta ilmu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wa aradna ar-rujua ila qaumina, tukataka kurudi kwa jamaa zetu, sababu wamekaa muda, wataka kurudi kwao. Kuna wale ambao wana wake zao, wana watoto, kuna majukumu ya wasubiri nyuma, kwa hivyo wakataka kurudi kwao. Qala, Mtume sallam akatuambia, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Qala Malik, Malik asema لما ذكر صلاة الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر منها أنه كان صلى الله عليه وسلم يجلس جلسة قبل أن يستوي قائما في الركعات الوتر من صلاته. Akataja jalsatu الاستراحة, kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa kikaa kikao kabla ya kunyanyuka katika zile rakaa za witr katika swala yake. Nafikiri nikisema hivi naeleweka sasa. Wa maana قوله الركعات الوتر، معنى قول yake والركعات الوتر يعني عقب الركعة الأولى وعقب الركعة الثالثة، لأن الركعة الأولى وتر والركعة الثالثة وتر، sababu ركعة ya kwanza ni witr na ya tatu pia witr. فكان صلى الله عليه وسلم إذا جاء الركعات الوتر لا يقوم حتى يستوي قاعدا. Kwa Mtume صلى الله عليه وسلم hizi rakaat za witr hasimami mpaka mwanzo afanye nini? Akae atulie, kisha ndo simama. Aqulu, yani Sheikh Bazmul asema, wa hadith Malik ibn al-Huwairith دليل على مشروعية جلسة الاستراحة هذه مطلقا. هي حديث يا مالك بن الحويرث ni dalili ya usunna wa kikao hiki mutlaqan, sawaun lilkabir wasaghir, ni sawa awe mtu mzima au kijana, lishababi walishaykh, kwa vijana na kwa watu wazima. Na maneno ni muhimu sana eleweke, kwa sababu tushasikia sisi watu wengi sana wazungumza maneno istihza wakimwona mtu yaswali swala ya sunna, wengi sana. Hata hili pia vijana wamejiweka kama wazee, mwanzo wakaa kisha waenuka, hasa sehemu za kwetu kwa majengo majengo hiki majuhala ni wengi kusema ukweli, kwetu sina kujua sasa, lakini majuhala wa kule wana ujasiri, yani si mtu jahil alafu yokubali wasoma, ni jahil murakkab. Wengi wao ni wale majuhala murakkabin, yani concentrated jahil. Ni jahil lakini kidogo ina nini? Ina tarkib ndani yake, ina tarkib ndani yake. Kwa nini? Sababu jambo ambalo ulijui uliza, usilizungumze kwa kulibeza ukaingia katika dhambi, haswa ikija suala la dini. Wallahi, na mimi najinasihi nafsi yangu kabla ya mtu yote, usiambiwe kitu tu ukaruka hakuna. Tulia, sema mimi sijasikia, kulingana na elimu yangu chache hilo halijanifikia. Ila ukiwa una uhakika kuwa hili hamna, hapo utasema kwa hakika hili jambo limezungumzwa na wanaovioni kuwa halipo, watu wamelizua.
Lakini usione jambo fulani moja kwa moja ukaruka hakuna hakuna, mara tu aliona lipo haya, na ulisema mbele za watu. Kama kuna mmoja alizungumza mbele ya watu kwenye maredio tena, ambaye jambo fulani ili hakuna, ili hakuna, ili hakuna, ili mara jamaa wakamletea hadithi, msururu wa hadithi. Kwani wewe una ilmu kila kitu? Hakuna mtu ajua kila kitu. Lazima kuna mtu yale asiyojua ni mengi kuliko anayojua. Mahma kunt ilmu, subhanallah. Zaidi ya kuwa Musa ni mtume wa Allah alayhi salatu wasalam, aliyezungumza na Allah moja kwa moja, na kuna mambo ambayo Khadhir yajua yajui, na Khadhir hapimishwi na Musa katika fadhila. Musa yuko juu katika fadhila alayhi salatu wasalam, na Khadhir ambaye yuko chini ya Musa kidaraja, Musa yuaja kwake ambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Na nenda kasome kisa cha Khadhir na Musa katika sahih, anaenda katika Bukhari kwa mfano, uangalie Mtume sallallahu amekieleza hiki kisa. Pale walipopanda juu ya jahazi, akaja ndege mdogo akachota maji katika bahari. Khadhir akamwambia Musa, umemwona yule ndege na yale maji aliyochota katika bahari? Sema ma ilmi wa ilmika fi ilmi Allah illa kama akhadhat at-tayr min hadha al-ma, au kama qala. Ilmu yangu na yako Musa ichanganywe pamoja ni kama mfano wa yule ndege alivyochota katika hii bahari, katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huu ni mtume wa Allah, sisi nani? Sisi nani katika hawa ambao ni mitume? Katika kauli sahihi al-Khadhir alikuwa ni mtume. Haiwezekani kuwa alifanya mambo makubwa kama yale na ni ghaibi ile, na Allah subhanahu wa ta'ala akasema fawajada 'abdan min ibadina atainahu rahmatan min 'indina, yani an-nubuwa, wa'allamnahu min ladunna 'ilma bilwahi. Allah amemletea wahi, hawezi kuwa amemuua yule mtoto yuwajua kile kitakachotokea isipokuwa kwa wahi, na yote aliyofanya. Ashahid ni kuwa kuna mengi katika watu tunayoyasoma, wengi katika watu utaona wakipinga kabla ya kuregea na kutaka kuyajua ukweli wake. Na ndio maana kila nikifika mahali nasema nasisitiza, ukisikia nasema nasisitiza kwa sababu mshasikia watu wakisema, kama masala ya kukunja ngumi wakati mtu anaposimama katika raka inayofuata, ili mshalisikia sio? Unaona wale bwana wanatuna kwa zile sugu waishi, utafikiri maboksa usema hivyo pale. Kwa nini? Msikiti wa mangumi bwana. Mmoja ananiambia msikiti wa mangumi, jamaa waita msikiti wenu msikiti wa mangumi. Kwa nini? Watu waamka na nini? Na kukunja ngumi, kwa sababu ni sunna. Lakini yeye afanye istihza, aona ni jambo hakuna. Yeye anavyofanya ni kuwa hakuna, lakini kumbe ni katika nini? Sunna. طيب tuendelee hapo. Qala sawa'un lilkabir والصغير وللشاب وللشيخ والمرأة الشابة والمرأة العجوزة, awe ni mwanamke kijana, awe ni mwanamke mtu mzima, yushra'u lahum jalsatul istiraha, wote hawa yajuzu kwa wao kufanya jalsa ya istiraha. وهذه من السنن التي كان يفعلها الرسول صلى الله عليه وسلم أحيانا ويتركها أحيانا. Na hii ni katika sunna ambazo Mtume sallam wakati mwingine akizifanya na wakati mwingine akiziwacha. والدليل على أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يفعلها أحيانا ويتركها أحيانا هو أن بعض الصحابة رضي الله عنهم لم يذكروا هذه الجلسة في صفة صلاته صلى الله عليه وسلم. Na dalili ya kuwa Mtume sallam wakati mwingine akiwacha wakati mwingine akifanya ni kuwa masahaba wengine walioeleza swala ya Mtume sallam hawakueleza hiki kikao, kumaanisha kuwa wale walivyomuona siku hiyo wakufanya nini? Hakukaa hiki kikao. مما يدل على أن الصحابة رضي الله عنهم شاهدوا الرسول صلى الله عليه وسلم يجلس جلسة الاستراحة فنفوا هذه الجلسة. دليل يكون صحابة شاهدوا الرسول لا يجلس جلسة الاستراحة، wako katika masahaba ambao hawakuona akikaa jalsa الاستراحة, ndio maana hawakukitaja. Walladhina athbatuha alimu ma lam ya'lamhu ulaika, na wale waliothibitisha wamejua yale ambayo wale wengine hawakujua. وهذا يدل على أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يفعلها أحيانا Wayatrukuha ahyanan, na hii ni dalili ya kuwa alikuwa Mtume sallam wakati mwingine akifanya, wakati mwingine akiwacha. Na haswa ukiwa katika msikiti ambao watu hawajui hii sunna, mara nyingi yule imamu hajanyanyuka juu, watu washafanya nini? Washanyanyuka. Kiwa yaleta takbiratu Allah, jamaa huku atoka kwenye sujudu direct yuko juu. Ukiona kama hivi, ili kuzuia yule maamuma asikutangulie we imam akaingia katika haraj, waweza wakati mwingine kuacha hiki kikao mpaka ufanye nini? Waelimishe wale watu, waelimishe kuwa kuna hiki kikao, kwa usifanye haraka katika kunyanyuka, mwanzo kaa, kisha ndo fanya nini, unyanyuke. Nafikiri kwa kifupi tu yatosheleza niliyosoma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hadumu katika hiki kikao, ahyana akileta na ahyana akiwacha, na ni sunna kikao ambacho mtu akikaa ni sunna, haswa ikiwa ana dharura ya kukaa, kama mtu mzima ambaye hawezi kuenuka moja kwa moja, basi ajue kuna sunna hii aweza kuifuata. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.